Ajabu ukakutana kama huko watu walikufa jana na wengine walishazikwa, lakini wewe kama ungaliki sai. Hakuna cha ajabu cholipatia Mungu kama haiko kwa neema yake. Ndio maana ukaanza kusikia tu kuambia Mungu asante, kusikia tu kuambia Mungu merci. Abudu Mungu kwa ile ambayo katika maisha yako. Abudu Mungu kwa ile ambayo anafanya katika maisha yako. Sikia kuabudu Mungu katika ile ambayo anafanya katika maisha yako. Haleluya. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu wewe mfalme, Bwana wa nguvu, mabaya yote yanashuka, nani atayesimama mbele zako? E Baba, mimi sijaona
Ya maabudu. Mlafi anaweza sifu Mungu, lakini mulafi hawezi abudu Mungu.
Umurozi ashobora guhimbaza Imana,
Na maabudu ni kuwa na position yake.
kandi ibihimbano bigira aho bihagarara.
Nataka leo ujitahidi
Nagomba uno munsi winanate,
ushuke kwa magoti yako, toka kukiti, piga magoti yako, hata kama magoti inaweza kuwa na kuumiza,
umanuke cyangwa uce bugufi ku mavi yawe, uva ku ntebe, pfukama. Kuba amavi ashobora kuba kubabaza,
lakini nasikia neema ya Bwana iko hapa.
Imana uri hano,
Ninasikia neema ya Bwana iko hapa.
uri hano.
Ninachotaka ni kwamba maabudu ya asubuhi ya leo iwe sababu ya kukuinua, iwe sababu ya kukupanua, iwe sababu ya kukuongeza. Maabudu ya siku ya leo ikupandishe viwango vya kiroho. Inawezekana umeshuka kimaombi, inawezekana umeshuka kimaombi, inawezekana unashuka kimaombi, inawezekana umesikia kiu ya kumtumikia Mungu imepotea. Sikia niseme na mtu mmoja asubuhi ya leo, sikia niseme na mtu mmoja asubuhi ya leo, Bwana amevuna juu yako asubuhi ya leo. Wewe ambao umechoka asubuhi ya leo, wewe ambao umechoka asubuhi ya leo, Sikia, watu wengi wamefurahia aibu yako,
Abantu benshi banezerewe gusuzugurwa kwawe,
watu wengi wamefurahia kushindwa kwako.
abantu benshi banezerewe kunanirwa kwawe.
Bado Jehova yupo, Sabaothi yuko kwenye kazi, yuko kwenye kazi Bwana wetu.
Jehova aracyahari, Sabaoth aracyari mu mirimo, Umwami wacu aracyari mu mirimo.
Nasema kwa jina la Yesu, kila machozi uliyolia miaka, Bwana anaenda kuiondoa, Bwana anaenda kuiondoa.
Ndavuze mu izina rya Yesu, amarira yose warize imyaka, Imana igiye Imana igiye kuyakuraho.
Mashimo waliokuchimbia, kuna watu walitangaza kifo yako, kuna watu walitangaza mauti yako, kuna watangazia asubuhi ya leo, mkono wa Bwana uko kwa ajili yako, uko kwa ajili yako, uko kwa ajili yako.
Imana abantu batangaje urupfu batangaje urupfu batangaje Imana Imana
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko ndani ya kazi.
Mpwemu Yera, Ari mu murimo.
Bwana atafanya njia kwako, Bwana atakufanyizia njia mahali hakuna njia, anaenda kupokea njia.
Imana iraca inzira kuri wowe, Imana iragucira inzira, ahatagira inzira ugiye kubakira inzira, Imana igiye kubakira inzira kubw'umuntu umwe.
Bwana anakuachilia njia juu ya mtu mmoja. Inawezekana ulikuwa unaenda huoni njia, lakini asubuhi ya leo njia imefunguka tena, mlango umefunguka tena.
Uragenda ukabona inzira, umuryango wuguruye kandi.
Kama unasikia maombi, endelea kuomba.
Nimba wumva mu masengesho bandanya usenga,
Ile kiu ya maombi iko ndani yako, endelea kuomba, usinyamaze mbele ya macho ya Bwana.
inyota y'amasengesho muri wowe bandanya usenga, ntuceceke imbere y'inyama z'Imana.
Merci Saint-Esprit.
Urakoze,
Merci Seigneur.
urakoze Mwami,
Merci Saint-Esprit.
urakoze Mpwemu Yera.
Hallelujah. Hallelujah.
Uraceceka.
Funga tu macho yako,
Wugara gusa amaso yawe,
maana kuna kitu Roho iko nafanya hapa.
Hari ikintu Mpwemu ariko arakora hano.
Kurestore maisha yako yaliyoharibishwa, kurestore maisha yako yaliyoharibika, pale ambapo ulisinzia tena, Bwana anaenda kuanza tena upya na wewe.
Gushasha ubuzima bwawe bwononekaye, gushasha ubuzima bwawe aho wananiriwe kandi Gutangura kandi bushasha nawe.
Bwana akurejeshee tena furaha iliyopotea.
Kuko ayo Imana igarura umunezero
Kuna watu wako hapa wamejaa machozi, lakini maabudu ya leo, nasema maabudu ya leo, nasema maabudu ya leo inarejesha furaha tena ya maisha yako.
Hari abantu bari hano buzuye amosozi, ariko ibihimbano vy'uno munsi, ibihimbano vy'uno munsi, ibihimbano vy'uno munsi Kandi mu buzima bwawe.
Haijalishi mitego waliokutegea, lakini maabudu ya leo inakuja kutenda tena, inakuja kufanya tena, Bwana atafanya tena, Bwana atafanya tena, Bwana atafanya tena.
Imitego baguteze, ibihimbano vy'uno munsi ije gukora kandi, ije gukora bushasha. Imana irakora kandi, Imana irakora kandi, Imana irakora kandi.
Waliokucheka watashangaa, waliokucheka watashangaa, waliotangaza kushindwa kwako wataona kuweza yako, waliotangaza aibu yako wataona heshima yako tena.
Abagutwenze bazotangara, abagutwenze bazotangara, abatangaje kunanirwa bazobona kubishobora, abatangaje agasuzuguro Icyubahiro cyawe kandi.
Ah, chapia Bwana Yesu.
Yesu amashyi menshi.
Sikia,
Umviriza.
Ikaa mzuri, usitoke nje.
Icara neza ntusohoke.
Ikaa tu mzuri.
We cara neza gusa.
Tunataka tumshangilie Yesu.
Tugomba dukomere akaruru Yesu.
Je vais exprimer mon désir, celui qui t'a donné mon roi. Ah, ah, ah. Je vais exprimer mon désir, celui de t'adorer, mon roi. Ah, ah, oh, comme elle est tendance, comme elle est tendance, oh, comme elle est tendance, oh, comme elle est tendance, oh, tu n'as pas oublié, oh Jésus.
Mvuze kandi abaririmbyi bacu muhezagirwe.
Sema tena waimbaji wetu, Mungu awabariki sana.
Abacuranga bacu Imana ibahezagire cyane.
Wapiga vyombo wetu, Mungu awabariki.
Haleluya. Kwa sababu leo tumefanya maabudu halisi.
Kubera ko uno munsi twakoze ibihimbano nyavyo.
Ambia mwenzako leo umeabudu.
Bwira mugenzi wawe uno munsi wahimbaje.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sifa hizi ni za Yesu peke yake.
Ino baririmbira vya Yesu wenyine.
Amen. Mniruhusu nikaribishe watu wawili.
Munyemerere nakira abantu babiri, abantu batatu.
Ni watu watatu. Acha nimkaribishe
Reka mpe kaze
mama mchungaji.
umuvyeyi wacu,
Mama mchungaji Gustave
mama w'umungere Gustave, aje ava i Kavumu.
kutoka Kavumu. Mama yangu karibu sana.
Umuvyeyi wanje kaze cyane, haguruka gusa abantu bakubona.
Simama tu watu wakuone. Haleluya. Amen. Tulifanya nao huduma miaka mingi.
Twakoranye nawe umurimo imyaka myinshi, umurimo w'abakobwa,
Huduma ya mateso. Huduma ya kilio.
umurimo w'ikigandaro.
Wakati uko naenda kanisani na bodaboda yebo yebo.
Igihe ukagenda mu ishengero n'iyeguyego,
Wakati uko naenda unavaa na nguo iko inaonyesha nguo ya ndani.
igihe ugenda wambaye impuzu zerekana indani, twabayeho ubwo buzima.
Tuliishi ile maisha. Lakini kumbe Mungu aanza tengeneza mtu hata akiwa kwenye nafasi ya kudharauliwa.
Ariko kuma Imana yashobora gutunganya umuntu aba ari ahantu hasuzuguritse.
Unaona anafanana wa mkambi.
Uno munsi wanasa mu nkambi, ntasa n'uwo mu nkambi.
Afanani wa mkambi. Amen. Nimepata surprise yake kwa hii wiki.
Nakuronse agasha kiwe mw'ino ndwi,
Njoo akaniambia hivi, baba, nahamia Bujumbura kidogo.
arambwira ati: "Muvyeyi, nimukiye Bujumbura gatoyi, nje nzanye abana, ndagomba bagume harya muhira."
Naleta watoto. Nataka wabaki pale kwetu. Haleluya. Haleluya. Nikusema kwa hii muda ambao watakuwa hapa,
Nukuvuga ati muri umwanya wose bari hano, Gloria azoririmba hano,
Glory ataimba hapa. Amen. Tena msimtilie vya mamwezi njoo aimbe hapana.
kandi mushire vy'amezi kugira aririmbe.
Akijua tu nyimbo mwache aimbe.
Niyamenya gusa indirimbo mureke aririmbe.
Haleluya. Mungu akubariki sana mama yangu.
Imana iguhezagire cyane muvyeyi wanje.
Amen. Ndugu zako wako hapa.
Bene so bari hano, hano ni muhira.
Hapa ni nyumbani. Acha pia nimkaribishe Mafie Kashindi.
Reka kandi mpe kaze umukobwa wanje Kashimwe Bamba.
Bamba. Amen.
Amen.
Tuna ana mtu anaweza kuwa haiko hapa.
Umuntu ashobora kuba atari hano, ariko n'uwanga hano kuri rino riba,
Lakini wa zizi hili. Amen. Ni wa hili zizi.
ni wa rino riba.
Mama sema pia watu wakuone.
Muvyeyi, haguruka abantu bakubona.
Amen. Huyu mama ananishirikisha kwa mazuri na kwa mabaya.
Uno mukenyezi ama yifatanya nanjye mu bibi no mu vyiza.
Akikuwa mu magumu ananishirikisha magumu yake.
Iyo ari mu bigoye aramfatanya n'ibigoye, kandi niyo afise umunezero yifatanya nanje.
Na akikuwa na furaha ananishirikisha furaha yake. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki.
Kubw'ivyo muvyeyi, Imana iguhezagire.
Hii muda ambayo umejimilie,
Uwu mwanya wihaye, uwu mwanya wicishije bugufi, ureka ishengero rigeretse,
umejishusha kuacha kanisa ya balko, lakini unataka chini ya kibanda kama hiki.
aho ukemera kuza kwicara hasi mu rukurugu.
Huyu Mungu aione hii siku, aiandike kwenye kitabu cha kumbukumbu.
Ino Imana ibona uno munsi yandike mu gitabo c'urwibutso.
Kila machozi yenye ulimwanga hapa iwe kama machozi ya Ezekiel alipokuwa kule, alipokuwa Kebari.
Buri musozi yose wasutse hano abe nka musozi Ezekiyeli yari Kebari.
Kuko mtu mmoja anaitwa Ezekieli, alikuwa Kebari, alikuwa mumateso, alikuwa mkilio.
Hari umuntu umwe witwa Ezekiyeli, yari Kebari, yari mu magorwa, yari mu kigandaro.
Biblia inasema Ezekiel sura yake ya kwanza utashuka.
Bibiliya iravuga Ezekiyeli 1 uramanuka, ati yegera harya, yariko ararira.
Akasogea pale, alikuwa analia, Niko naangalia souffrance.
Ariko araraba amagorwa.
Sikia nikwambie, kuko machozi ya souffrance na kuko machozi ya bonheur.
Umviriza nkubwire, hariho amosozi y'amagorwa, hariho n'amasozi y'umunezero.
Machozi ya souffrance hakuna mtu atakunyamazisha.
Amosozi y'amagorwa nta muntu n'umwe ashobora gucecekesha.
Alikuwa analia, pamoja na kulia, Biblia inasema mbingu zikafunguka.
Yariko ararira hamwe no kurira. Bibiliya iravuga amajuru aruguruka.
Ninachotaka ni kwamba mbingu zifunguke juu ya mtu mmoja siku ya leo.
Icyo ngomba ni uko amajuru yuguruke k'umuntu umwe muri kano gatondo.
Haleluya, nasema haleluya.
Amen. Ndavuze ati haleluya.
Mbingu zifunguke juu ya mtu mmoja siku ya leo.
Amajuru yuguruke kubw'umuntu umwe muri kano gatondo.
Mwezi wa saba iwe mwezi yako, iwe mwezi ya visitation, iwe mwezi ya kutembelewa na Mungu, iwe mwezi ya kuondolewa aibu, iwe mwezi ya kuondolewa haya.
Ukwezi kw'indwi, ukwezi kwawe, ukwezi ko kugenderwa, ukwezi ko kugenderwa n'Imana, ukwezi ko gukurwaho agasuzuguro, kuba agasuzuguro, gukurwaho agasuzuguro.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, kila kilicholiwa na nzige kwako Bwana arejeshe.
Tangaje mu izina rya Yesu, icyariwe n'inzige cyose kuri wewe, Imana ikigarukane.
Mungu wa marejesho amrejeshee basi.
Imana y'ukugaruka ikugarukanire.
Haijalishi vifungo vya kifamilia, lakini bado Yesu anaweza.
Ititaye ibifungo by'imiryango, ariko Yesu aracyashoboye.
Yesu uko zaidi ya familia zetu.
Yesu arengera imiryango yacu.
Yesu uko zaidi ya wachawi.
Yesu arengera abarozi.
Yesu uko zaidi ya waganga.
Yesu arengera abaganga.
Bwana arejeshe kwa jina la Yesu.
Imana agarukire mu izina rya Yesu.
Isipofanyika leo ifanyike kesho, isipofanyika leo ifanyike kesho.
Umunsi kuri ejo,
Unajua Mungu atafanya, maana mbingu ziko wazi kwa jina la Yesu.
Imana irakora ko amashuri arugurura mu izina rya Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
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 Nipatie amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina nziza. Mwami Yesu ahimbazwe.
Amen.
Amen.
Moyo wangu uko na furaha.
Umutima wanje wuzuye umunezero.
Dashe tusimama mafi.
Umukobwa Jetu, haguruka umukobwa wanje.
Amen. Kwa mtu anaweza piga makofi juu ya yetu.
Hari umuntu ashobora gukoma amashyi ku bwa Jetu.
Mungu amenipeleka kwake vendredi.
Imana yantwaye iwe kuwa gatanu.
Kasikia Roho ananipeleka kwake.
Numva Mpwemu antwaye iwiwe.
Amen.
Amen.
Nilipofika kwake, ningana naingia, akaniambia, "Papa, narudia kwa kanisa mimi."
Maze gushika iwe, arambwira ati: "Muvyeyi, nsubiye kw'ishengero jewe."
Sio mtu anisikia.
Hari umuntu anyumva?
Nilikuwa tu ningana naingia.
Nari ncinjira gusa, arambwira ati: "Muvyeyi, ndagarutse kw'ishengero."
Akaniambia, "Papa, narudia kwa kanisa." Mwambie mwenzako watarudia.
Bwira mugenzi wawe ati bazogaruka.
Mwambie mwenzako watarudia.
Bwira mugenzi wawe ati bazogaruka.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Ntangaje mu izina rya Yesu, ubuntu bw'Imana kandi bube kuri wewe.
Neema ya Mungu pia tena iwe juu yako. Maagano ya kanisa itembee tena nawe.
Amasezerano y'ishengero agendane nawe.
Amen.
Amen.
Naweza chapia Yesu makofi mazuri.
Ashobora gukomera Yesu amashyi meza.
Amina. Ule batoto yake anamwambia mimi ndio babu yao.
Urya abana biwe babwira ko ari we sekuru wiwe.
Sema babu,
Ati: "Sekuru,
basi ikuwe vile.
bimere uko."
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sama mchungaji alikuwa anasema juu ya mikrofoni.
Igihe umuvyeyi wacu yariko aravuga ku bijanye n'amamikrofone,
Unajua kuna watu wengi wanatufuatilia kwenye mitandao.
urazi hari abantu benshi badukurikirana ku mbuga ngurukanabumenyi.
Mtu mmoja akaguswa na Mungu.
Umuntu umwe akorwako n'Imana,
Anasema atatupatia sasa 50,000.
aravuga ati araduha 150,000.
Sasa 50,000.
Ati araduha 150,000.
Niko na besoin juu ya mikrofoni ya hivi.
Ati ukeneye mikrofone nk'iyi igugura 400,000.
Inauziwa 400,000. Mikrofoni ya mzuri.
Imikrofone nziza.
Deja tuko na 150.
Dufise 150, tubuze 250.
Tunakosa 250. Sema basi na wewe.
Nawe upfa umuvuga,
Amen. Haleluya. Haleluya. Sema tu Yesu atakupeleka.
we vuga gusa uko Mpwemu akurongora.
Ngapi mama? Mama, Mungu akubariki sana.
Muvyeyi, Imana iguhezagire.
Nasema Mungu akubariki sana.
Aravuze ati kandi Imana iguhezagire cyane.
Mpatie anatoa 100,000 inakuwa 250.
Abaye 250.
Nani mwingine?
Ninde wundi?
Ni kwa ajili ya Yesu.
Ni ku bwa Yesu.
Hii system ya kupanda na kuvuna
Uyu ni akaryo ko kubiba no kwimbura.
na kuvuna. Nestale 50, Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Nesitare 50,000, Imana iguhezagire.
Mwanafunzi huyu hana kazi, mwanafunzi tena university, tena anatoka mbali Kindu kule, lakini anasema pamoja na kutoka mbali nitamtolea Mungu.
Uwo ni umunyeshuri, ni akazi, umunyeshuri kandi kuri kaminuza, kandi aje ava kure ari ikindi. Ati hamwe no kuva kure ndatangira Imana.
Kwa vitu vingine vyenye Mungu hataangusha mtu, lakini mtu aguswe amtolee Mungu.
Hari ibindi bintu Imana itazotembagaza, biba ngombwa ko umuntu akorwako atangira Imana.
Mama na 30.
Ati 30,000.
Samini, Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Imana iguhezagire umuntu w'Imana.
Haleluya. Inakuwa ngapi? 300 370. Panakosekana 30. Unaongeza? Tuchape basi makofi kwa ajili ya Yesu.
Dukome Yesu amashi menshi.
Amen.
Amen.
Sikia nikwambie.
Umviriza nkubwire.
Hapa batu bote na mudunia bako batu bakubwa.
Bano bantu bose ubona mw'isi ari abantu bakomeye.
Balijua siri moja ya kusapoti kazi ya Mungu.
Bamenye ibanga rimwe ryo gushyigikira umurimo w'Imana.
Nilikuwa nafuata historia ya mtu anaitwa Dangote, kila mtu anasikia Dangote.
Nako ndakurikira amateka y'umuntu witwa Dangote mwamwumva.
C'est musulman.
Ni umuyisilamu.
Haleluya. Nitaanzia pale musulman.
Ndahera aho, ni umuyisilamu.
Sasa mtumishi mmoja wa Mungu kule kwa na Dangote alikuwa anahubiri.
Rero umukozi umwe w'Imana hari iwabo na Dangote ko aravuga ubutumwa.
Akachelewa kidogo, ilibidi aende afanye mkutano mwingine Etats-Unis.
Arateba gato. Byabaye ngombwa aja gukora ikindi giteramo muri Etazi.
Sasa anafika kwa airport akutana avion isha yala.
Ageze ku kibuga c'indege asanga indege yuzuye.
Ule pastor wakati mleteni alikuwa mtu mkubwa.
Urya mupasitori yari umuntu, leta yiwe yaramwubaha.
Serikali yake inamheshimu. Huko mnchi zingine zinaheshimia watumishi ya Mungu.
Hari ayandi maleta yubaha abakozi b'Imana.
Akasimama kwa mlango ya avion.
Ahagarara ku muryango w'indege arabwira ati:
Akasema hivi, nani mwenye ataitika aombe billet yake juu mtu wa Mungu avoyage ya baki?
"Ninde yokwemera ko aronka indege yo kugira ngo umuntu w'Imana afate urugendo basigaye?"
Akamwambia Dangote alikuwa ngali ka jeune garçon.
Avuga ati Dangote yarakiri umusore, aca arahaguruka aravuga ati: "Icara hano."
Akasimama akamwambia, ikala hapa mtu wa Mungu, mimi nateremka.
Ati: "Je ndururutse."
Ule mtu akasema hivi, wewe kuanzia leo jina yako litajulikana dunia mzima.
Urya muntu aca avuga ati: "Wewe no munsi izina ryawe rizomenyekana isi yose.
Mungu atakufanya kuwa tajiri wa matajiri.
Imana izongera kuba umutunzi w'abatunzi.
Miaka ikapita.
Imyaka irahita.
Nani mwenye ajui Dangote leo?
Ninde uno munsi atamuzi Dangote?
Dunia mzima inamjua.
Isi yose baramuzi.
Kuko vitu vingine vyenye Mungu hata ngoja uombe, anangoja utoe ili akubariki.
Hari ibindi bintu Imana nta itazorinda gusenge, irindira ngo utange kugira ngo iguhezagire.
Amena. Haleluya.
Amen.
Tuko na somo letu kwa tunafundisha kuhusu imani.
Dufise icigwa cacu turiko turigisha ku bijanye no kwizera.
Nitaenda polepole maana kuna muda mzuri.
Ndagenda buke buke ko afise umwanya mwiza.
Kuhusu imani.
Ku bijanye no kwizera.
Andiko letu la msingi liko kwenye kitabu cha Marko 20, Marko 9
Icanditswe cyacu c'imfatiro kiri muri Mariko ibice 9 23.
23. Marko 9
Mariko ibice 9
23.
umurongo wa 23.
Karibu kwa msomaji, wasomaji wawili.
Kaze ku basomyi babiri, uw'ikirundi n'uw'igiswahili n'uw'igifaransa.
Kirundi, Kiswahili na Kifaransa. Karibu kwa wasomaji.
Kaze ku basomyi.
Unaposoma simama kwa miguu yako unasoma.
Iyo usomye uhaguruke ku maguru yawe.
Marko 9:23, neno la Bwana linasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Amen.
Amen. Kwa Kirundi?
Mu Kirundi.
Basoma Yesu aramwishura atuvuze ati Yesu aramwishura atuvuze uti namba wobishobora, erega byose bishobokera uwizeye. Amen.
Amen. Français. Biblia inasema kama ukitaka,
Bibiliya iravuga ati nimba ugomba,
yote inawezekana kwa wanaoamini.
byose bishobokera uwizeye.
Nisema kuna vitu haviwezi kuwezekana kama mtu aamini.
Ni ukuvuga ati hari ibidashoboka umuntu atizeye, kandi iyo umuntu yizeye, nubwo abantu babona ko bidashoboka, birashoboka.
Na kwenye mtu anaamini, hata watu waliona haiwezekani, vitawezekana. Na sasa vitawezekana.
Ndavuze ati birashoboka.
Marko ni mtoto wa mama moja anaitwa Salome.
Mariko ni umwana w'umukenyezi umwe witwa Salome.
Miongoni mwa wanawake watano walioshindikiza huduma ya Yesu,
Hagati mu bakenyezi batanu baherekeje umurimo wa Yesu,
kulikuwa mwanamke mmoja aliitwa Salome au Maria Salome.
hari umukenyezi umwe witwa Salome cyangwa Mariya Salome.
Ni yeye alikuwa mama wa Marko.
Niwe yari umuvyeyi wa Mariko.
Marko alikuwa mfuasi wa Yesu, hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mariko yakurikira Yesu, yari umwigisha wa Yesu.
Hakukuwa muhesabu ya wale 12, lakini alikuwa miongoni mwa wafuasi waliomfuata Yesu,
Ntiyari muri kiriya giharuro c'abigishwa 12, ariko yari muri bamwe bakurikira Yesu,
miongoni mwa wale watu waliomfuata Yesu mpaka kwenye jishima yake ya mwisho.
muri barya bakurikiye Yesu kugeza ku rubanza rwe rwa nyuma.
Marko pia alikuwa miongoni.
Mariko nawe yari muri bo.
Sasa katika kunukuu kwa Marko, Marko anasikia Yesu yuko anasema, aseme yote inawezekana.
Rero mu guhera kwa Mariko, Mariko yumva Yesu ariko aravuga ati byose birashoboka.
Yote inawezekana kwa wanaoamini.
Byose birashoboka Ku bizera.
Imani ni nini?
Ukwizera ni iki?
Imani siku zote imekuwa ndiyo alama ya wanafunzi wa Yesu.
Ukwizera iminsi yose cyabaye ikimenyetso cy'abigishwa ba Yesu.
Ni kusema ukitaka kujua wanafunzi wa Yesu,
Ugombye kumenya abigishwa ba Yesu,
utawajulia kwa sababu ya kuamini.
Uzobamenya kubera ko ukwizera kwabo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Wanafunzi wa kwanza walijulikana
Abigishwa ba mbere bamenyekanye
kama waamini.
N'abizeye.
Nisema kwa mwanzo, mu départ ya huduma ya Yesu Kristo,
Ni ukuvuga mu itanguriro, mu gutangura umurimo wa Yesu Kristo,
hawakuwaita wa disciple, waliwaita waamini, kwa sababu kuna kitu walisikia.
ntibabahamagaye abigishwa, babayise abizeye, Kubera ko hari icyo bari bumvise.
Kile kitu kikawaambia hatua ya kumfuata Yesu.
Kiriya kintu kibaremera intambwe Yo gukurikira Yesu.
Hiyo ndio inaitwa imani.
Icyo nicyo cyitwa ukwizera.
Ni kusema kama umetoka nyumbani na umekuja hapa, ni kusema kuna mtu ulisikia
Ni ukuvuga niba wavuye imuhira ukaza hano, ni ukuvuga ko hari umuntu wumvise avuga, wizera arya majambo, ubona ko ari ukuri, Kandi gutuma utera intambwe.
ukaamini yale maneno, ukaona kwamba ni kweli, na ikakufanya upige hatua. Hiyo ndio imani.
Iyo kuri uko kwizera.
Imani humaanisha kumtegemea Mungu kwa hali zote.
Ukwizera gusobanura kwiringira Imana Mu buryo bwose.
Ni kusema mtu anapokuwa na imani, inamaanisha kwamba huyo mtu anamtegemea Mungu kwa hali yote.
Kuvuga iyo umuntu afite ukwizera, bisobanura ko uwo muntu yizera Imana Mu biri byose.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Ni kusema kama mtu anasema anamwamini Mungu, kusema iko tayari kumtegemea Mungu katika hali yote.
Ni ukuvuga ati niba umuntu avuze ko yizeye Imana, ni ukuvuga ko yiteguye kwiringira Imana Muri byose.
Nasema kumtegemea Mungu katika hali yote.
Ndavuga ati kwiringira Imana Muri byose.
Ni kusema mtu mwenye imani, hata wakimwambia kwamba utakufa, ye anaangalia maandiko anasema sitakufa,
Ni ukuvuga umuntu afite ukwizera, nubwo bamubwira turapfa, we araba ibyanditswe avuga ati simpfa, nzobaho,
nitaishi, nitatangaza matendo makubwa ya Mungu.
ntangaza ibikomeye by'Imana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nipatie amena. Haleluya.
Nziza, amen.
Kuko tofauti ya kumfuata Mungu,
Hari itandukaniro ryo gukurikira Imana Ariko utaramwizera.
lakini bado hujamwamini. Na tuna watu wengi wanamtumikia Mungu, lakini bado hawajamwamini Mungu.
Kandi usanga benshi bakorera Imana ariko ntibarizera Imana.
Ndio maana usishangae leo hata wachungaji wanawaendea wafumu, ni hawaamini Mungu wanaombaka.
Niyo mpamvu mutangara uno munsi n'abungeri bagenda ku bapfumu, Kuvuga ko batizera Imana basenga.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Izina ry'Imana rihezagirwe cyane.
Kuko tofauti ya kuamini watumishi ya Mungu na kumwamini Mungu.
Hari itandukaniro ryo kwizera abakozi b'Imana No kwizera Imana.
Mambo ya Nyakati wa Pili 18 nasema umwamini Mungu, uamini pia watumishi wake, ni pale utasitawi.
No ku Ngoma kabiri bivuga wizere Imana, wizere n'abakozi bayo, Nihajya uzohagarara.
Ni kusema licha ya kumwamini Mungu, tunapaswa pia kuamini watumishi ya Mungu, kwamba Mungu anawatumia kwa ajili yetu, kwamba Mungu amewaleta kwa ajili yetu, wao wako pale kufanya service kwa ajili ya Mungu.
Ati iruhande yo kwizera Imana, kwizera abakozi b'Imana, bakoresha ku bwacu, Imana yabazanye ku bwacu, Bakora umurimo ku bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Nipatie amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mwami Yesu ahimbazwe.
Mtu ambaye anamwamini Mungu kwa kila jambo, hata wakikupiganisha, wewe utanyamaza kimya.
Niyo hano yizeye Imana muri byose, nubwo bakugwanya, Uzoceceka.
Maana unakumbuka andiko la Kutoka 14:14 inasema mtanyamaza kimya, naye Bwana atawapigania.
Kubera ko wizeye icyanditswe cyo Kuva hagati muzoceceka, Azobagwanira.
Sikia niseme na mtu mmoja, Bwana akikupigania ni zaidi ya serikali kukupigania, Maana Yesu yuko juu ya serikali ya Burundi, Yesu yuko juu ya serikali ya Kongo, Yesu yuko juu ya serikali ya Marekani, Yesu ni serikali ya mbinguni.
Tuvugane n'umuntu umwe. Umwami yakugwaniye birengeye leta. Yesu ari hejuru ya leta.
Iko na mamlaka juu ya wachawi, iko na mamlaka juu ya wafumu, iko na mamlaka juu ya vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana anasema ya kwamba mkiniamini mimi mtafanya mambo makubwa.
Muzokora ibikomeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana rihezagirwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana rihezagirwe.
Amen.
Amen.
Wakati Adamu
Igihe cya Adamu
alipofanya dhambi,
yagize igihe yakora icyaha,
alikuwa amejitenga
yari yitandukanije no kwiringira Imana,
na kumtegemea Mungu, akajitegemea mwenyewe.
Aca yiringira wenyine ubwiwe.
Sikia nikwambie gisi mtu anachaka kumtegemea Mungu.
Biza mubwiye ingene umuntu bimunanira kwiringira Imana cyangwa areka kwiringira Imana.
Biblia inasema amtegemee mwanadamu
Bibiliya iravuga ati wiringire umwana w'umuntu No kugira ko aba ari
na kumfanya kuwa kinga. Kuko tofauti ya kutegemea Mungu lakini hauyamfanya kuwa kinga yako.
Hari itandukanye no kwiringira umuntu, Ariko ntarakubwira ko aba ari byose kuri wewe.
Acha mafundisho ya kusema mimi sitegemee mtu.
Reka zino Ati je siniringira umuntu.
Mwa hii dunia huwezi na wewe pekee bila mtu mwingine.
Muri iyi si ushobora kugenda atawundi muntu.
Baba alikuwa anasema mimi sitegemee mtu mwa hii kazi yangu ya kutayeri.
Papa Rukoze ati je siniringira umuntu muri akazi kanje k'ubutayeri cyangwa kubushona.
Yesu hatashonesha manguo.
Yesu ntazoshonesha impuzu. Oya.
Ni watu ndio watashonesha manguo.
Abantu nibo bazoza gushonesha impuzu.
Inabidi utegemee wale watu.
Ugomba ko wizera barya bantu.
Mama pastor, hapana kusema semie sitegemee mtu. Nategemea Yesu yeye pekee.
Nizeye Yesu wenyine.
Yesu ashonesha kiveste wala fulaki libaya.
Yesu nawe yigera Cyane ntiyambara iribaya.
Ah ah.
Oya.
Usifanye watu kuwa kinga ya maisha yako.
Kuba aribo bakora ubuzima bwawe.
Uwategemee, lakini usiwafanye kuwa protection ya maisha yako.
Ubizigire Kuba inkingi yawe cyangwa inkinzo yawe.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Biblia inasema amtegemee mwanadamu alainiwe na kumfanya kuwa kinga yako.
Bibiliya iravuga ati wiringire umwana w'umuntu
Kama unafanya kuwa protection.
Niba wamubwira kuba inkinzo.
Naweza tegemea Christian.
Ndashaka kwiringira Kristo.
Ndio maana nilimpatia jeunesse iongoze, kwa sababu nilimtegemea, Nikajua huyu atafanya vizuri.
Niyo mpamvu namuhaye urwaruka kubera ko namwizeye. Namenye wazobikora
Nilimpatia mama Debora wa mama, juu nilijua atawafanya vizuri, lakini simfanye kuwa kinga ya wamama.
Abo sindamubwira kuba inkinzo y'abakenyezi.
Hata kama asipokuwepo, wamama wataendelea.
Nubwo atoba, Abakenyezi
Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ni juu ya zaidi ya viongozi. Hata kama mchungaji asipokuwepo, kanisa litaendelea. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza jitenga na wewe, usiogope, mwangalie Yesu. Inawezekana Loti amejitenga, lakini Mungu ataleta mwingine wa maana kwa maisha yako. Inawezekana amejitenga ni mtu mbaya, Bwana atakuletea mtu mzuri ambaye atapiga hatua na wewe.
Atera intambwe nawe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia niseme na mtu mmoja.
Umviriza mvugane n'umuntu umwe.
Siku yenye Loti alijitenga na Ibrahimu,
Umunsi Loti yitandukana na Aburahamu,
Ibrahimu akasikia tena sauti ya Mungu.
Aburahamu acongera yumva ijwi ry'Imana.
Sauti ikamwambia Ibrahimu, panda mlima sasa tuongee.
Ijwi riramubwira ati Aburahamu, Tuduga umusozi rero tuganire.
Lakini miaka yote alitembea na Loti, sikia sauti ya Mungu.
Ariko imyaka yose yajyanye na Loti ntiyigeze yumva ijwi ry'Imana.
Sikia nikwambie, kuko mtu mwingine kuwatembea naye, ile ndio problème ya wewe usibariki, ile ndio problème ya kuzuia usiendelee.
Umviriza nkubwire, hari undi muntu muko muragenda, niwe ngorane yawe kugira ngo wese Niyo ngorane ituma utabandanya.
Sio na vyako yeye anavikalia, lakini sikia nikwambie, geuza mawazo, anza mwambia Yesu.
Igihe umubwira ibyawe, wewe Hakuza Hindura ivyiyumviro. Yobwiye utangura kubwira Yesu.
Nasema anza mwambia Yesu.
Navuze ntangura kubwira Yesu.
Nasema anza mwambia Yesu.
Tangura kubwira Yesu.
Nasema anza mwambia Yesu.
Tangura kubwira Yesu.
Ukimwambia Yesu, yote inawezekana.
Mwambia Yesu.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote. Haleluya.
Amen.
Ni kusema Adamu alipofanya dhambi,
Ni ukuvuga ati Adamu amaze gukora icyaha,
aliingia kwenye maisha ya kujitegemea.
Yinjiye mu buzima bwo kwiringira.
Kila wakati ambapo unajitegemea, ujue ya kwamba kuna vitu utapoteza.
Igihe cyose wiyiringira wenyine, Umenye ko hari ibintu uzotakaza.
Mimi sitegemee mtu.
Je sinizere.
Hata uko na franga, uko na besoin ya watu.
Nubwo ufise amafaranga, Urakeneye abantu.
Kuko kitu kenye franga haiwezi fanya,
Hari ikintu amafaranga adashobora gukora, Abantu nibo bagikora.
basi ndio unakifanyia. Amen. Ndio maana hata mtu ni maskini uko pembeni yako,
Niyo mpamvu umuntu ubwo yaba akennye ari iruhande yawe,
haujui njia Mungu ameleta pembeni yako ni maskini.
Ntuzi impamvu Imana yamuzanye iruhande yawe akenye.
Anamleta kwa faida yako.
Yamuzanye kubw'inyungu zawe.
Kuko makanisa ingine niko nashangaa nayo.
Aya ni mashengero niko ndatangara nayo uno munsi.
Kusha kwa fasi ya mapatron na fasi ya maskini mkanisa,
Amaze kuba ahantu h'abatunzi mu ishengero n'ahantu h'abakene mu ishengero,
fasi ya badirecteur général na fasi ya bashomere wala makazi.
ahantu h'abantu bakomeye N'ahandi h'abantu bashomereye batagira ubuzi.
Eske ni kanisa tena?
Ubwo iryo riba rikiba ishengero.
Kanisa manake eklesia.
Ishengero bisobanura eklesiya.
Eklesia manake watu walioitwa.
Eklesiya bisobanura abantu bahamagawe.
Mchanganyiko ya watu, ya masikini, ya watajiri, ya walisoma na wenye hawakusoma, wote wako kanisani.
Ni umuvango w'abantu, abakene, abatunzi, abize n'abatize, bose bari mu ishengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Sikia nikwambie, mai mwezi wa sita, mwezi wa saba tafadhali, ukitaka uweze, tafuta mtu pembeni yako, utaweza.
Umiza kubwira mu kwezi kwa mu kwezi kw'indwi, niwagomba ushoboye, urondera umuntu iruhande yawe uzoshobora.
Amena, haleluya.
Amen.
Na huyo mtu si mwingine, huyo mtu ni Yesu.
N'uwo muntu si uwundi, uwo muntu ni Yesu.
Amen.
Amen.
Ukitembea na Yesu pa milenge, hata watu bakuache, Yesu ataleta watu juu yako.
Niwagendana na Yesu papa milele, nubwo abantu boguta, Yesu azozana abantu ku bwawe.
Asili ya dunia
Kamere k'isi
ni wakati mtu anapata shida,
ni igihe umuntu aronse ikibazo, abantu bagatwenga bakanezerwa, ariko kamere ka Yesu, uronse ikibazo aho uzonanirwa kujabuka, Yesu agahinduka ikiraro ukajabuka.
wanacheka, wanafurahi. Lakini asili ya Yesu, ukipata shida kwenye utashindwa kuvuka, Yesu anageuka kilalo, unavuka. Haleluya.
Amen.
Kwenye uko na njala, anajiita mkate wa uzima, unamkula Yesu, maisha yanaendelea.
Aho ushonje akita umutsima ugafungura Yesu, ubuzima bukabandanya.
Ukiwa kwenye mlima ukishindwa kupanda, Yesu anakushika mkono, unapanda pamoja naye.
Nuba ku musozi niwananirwa kuduga, Yesu agufata ukuboko ukadugana nawe.
Ninakutangazia kwa jina la Yesu, nasema kutangazia kwa jina la Yesu, kila projet yako mwezi wa saba, Yesu aingilie kati kwa jina la Yesu.
Utangarije mu izina rya Yesu, utangarije mu izina rya Yesu. Imigambi yose mu kwezi kw'indwi, Yesu abyinjiremo hagati.
Utembee na Yesu kwa jina la Yesu.
Ugendane na Yesu mu izina rya Yesu, ugendane n'ibiashara byawe, Yesu agendane n'akazi kawe, Yesu agendane n'abana bawe, Yesu agendane n'umurimo wawe, Yesu agendane n'ubwenge bwawe, uzoca hose Yesu agendane nawe.
Yesu atembee na biashara yako, Yesu atembee na kazi yako, Yesu atembee na watoto wako, Yesu atembee na huduma yako, Yesu atembee na elimu yako. Kila mahali utapita, Yesu atembee pamoja na wewe. Hakuna watu waliotembea na Yesu maisha yao ikaharibika.
Nta bantu bagendanye na Yesu ubuzima bwabo ngo bwononekare.
Yusufu ndugu zake walimtupilia, lakini alikuwa pamoja na Bwana.
Yosefu bagenzi be baramutaye, ariko ari kumwe n'umwami.
Biblia inasema ya kwamba hata gerezani Bwana alikuwa pamoja naye.
Bibiliya iravuga yuko no mw'ibohero umwami yari kumwe nawe.
Sikia nikwambie, kwenye tabu yako umwite Yesu, naye atakusaidia.
Umviriza nkubwire, mu biganza byawe nuhamagare Yesu nawe azogufasha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ni kusema ili mtu awe na kiwango cha imani,
Ni kubera ukuvuga kugira umuntu agira urugezo rwo kwizera,
inabidi ajue njia tano
biba ngombwa ko amenya inzira zitanu
zinazoleta imani kwa maisha yetu.
zizana ukwizera ku buzima bwacu,
Maana imani ni njia ya kuturudisha sisi pamoja na Mungu wetu.
kuko ukwizera ni inzira idufatanya n'Imana yacu.
Ni kusema hizi njia tano, njia ya kwanza ni ufahamu, njia ya pili kuona, njia ya tatu kusikia, njia ya nne kuonja,
Kuvuga zino nzira zitanu, inzira ya mbere ni ukumenya, inzira ya kabiri kubona, inzira ya gatatu kumva, inzira ya kane kubanza cyangwa guhonja, kumviriza, inzira ya gatanu ni ukwimotereza.
na njia ya tano kunusa. Ndio njia tano zinamsaidia mtu imani yake ikue.
Nizo nzira zitanu zifasha umuntu kwizera ko kuzamuke hejuru.
Imani ukitaka ikomane, kitu cha kwanza kufikiri.
Ukwizera n'ugomba ko gukura, icya mbere kwiyumvira.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ni kusema ukitaka imani yako ikue, kitu cha kwanza inabidi uwe na ufahamu.
Kuvuga ni ugomba ukwizera kwawe gukomere. Icya mbere utegerezwa kuba ufise ubumenyi,
Ufahamu ndio kusema connaissance.
gutahura cyangwa ubumenyi,
Unanisikia? Kuwa na connaissance.
kugira ubumenyi, kandi ubumenyi
Na connaissance inakuja kwa kuogopa Mungu.
buzanwa no gutinya Imana.
Inasema mwanzo wa akili ni kuogopa Mungu.
Bibiliya iravuga ati itanguriro ry'ubwenge ni ugutinya Imana.
Hawezi kuwa na imani kama uogopi Mungu.
Ntushobora kugira ukwizera udatinya Imana.
Boga wa Mungu.
Ubwoba bw'Imana.
Leo kuko watu wanaogopa wachungaji kuliko kwa Mungu.
Uno munsi hari abantu bariko baratinya abungere gusumba gutinya Imana.
Iko nafanya dhambi anasema mchungaji asinione.
Ahubwo arakora icyaha ati umwungere ntambone.
Hata mchungaji asipata kupeleka huko.
Rero nubwo umwungere atukubona yagutwara hehe?
Iko na kasho ya mbinguni.
Arafise agasho ko mw'ijuru?
Hana kasho ya mbinguni.
Nta gasho k'ijuru afise.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ni kuona.
Ikigira kabiri ni ukubona.
Imani pia inakuja kuona.
Ukwizera kandi kuza mu kubona.
Mtu mwenye amekomaa imani lazima ajue kuona, ajue.
Umuntu yakuze mu kwizera ni ngombwa amenye kubona.
Biblia inasema nimeweka nadhiri na macho yangu ili nisitazame mwanamke wa kumtamani.
Bibiliya iravuga ati nabitse kwizera n'amaso yanjye kugira ngo sinze ndabe umukobwa mu kumwifuza.
Na taa ya mwili ni macho.
Kandi urumuri rw'umubiri n'amaso.
Macho ikipata giza, mwili yote inaingia giza.
Amaso yaronse umwijima, Umubiri wose uba winjiye n'umwijima.
Omokose mkono usikose macho.
Wofumura ukuboko ntubure amaso.
Ha? Si vile?
So
Macho ndio taa ya mwili.
amaso niwo rumuri rw'umubiri.
Macho.
Amaso.
Kitu cha pili, kusikia.
Kigira kabiri, cha gatatu, Kumva.
Imani yako inaweza kuharibika kama ulisikia mubaya.
Ukwizera kwawe kwashobora kononekara cyangwa ugapfa iyo wumvise nabi.
Kuko batu leo wanauza mamishwara ya upako.
Hari abantu baragura imishwaro kuyanagura yuko gusiga. Ni kubera iki?
Alisikia mubaya.
Yumvise nabi.
Unaweza mtu mwenye kuna connaissance.
Ubaza ko umuntu afise ubwenge
Unaweza kumletea mafuyo hapo kuanzia sema kuna muuzishia mafuyo.
Ushobora kumuzanira induru
Na auze. Neko na ufahamu.
Amavuta yo gusigwa kandi afise ubwenge.
Ziliruka ndio.
Zaba zagurutse.
Haziko sawa.
Ziba zidatumbereye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kitu cha nne kufanya
Ikigira kane ugirane
kusikia ladha.
Guhonja cyangwa kumva akamaro.
Na cha tano kunusa.
Icya gatanu naho ni ukumotera.
Kama tutaona tutanusa.
Nimba tutazobona tuzomotera.
Vipofu wanajua watu kupitia harufu.
Impumyi zimenya abantu biciye mu kamoteri.
Anajua huyu ni mama Chantal kupitia harufu.
Akamenya ati uyu ni mama Chantal Biciye mu kamoteri.
Haleluya. Ndio Mungu anampatia uwezo kupitia mapua.
Imana ikamuha ububasha biciye mu mazuru.
Hakuna kitu Mungu alifanyia kwa wazari.
Nta kintu Imana yakoze uko.
Hata kama leo kuna viharibisho hata mapua yako shetobola kuanzia hapa mpaka.
Nubwo uno munsi urayifata nabi wamaze gufata izuru
Unasema Mungu wewe pua yangu omo ipasue.
Imana ati iri zuru wawe muri towe.
Niliona Wamasai watu ya Mungu.
Nabonye Abamasayi bantu b'Imana.
Kama kwa watu wanajua kujidekore Wamasai.
Nimba ari abantu bazi kwishariza n'Abamasayi.
Kumbe mlomo wanaikokotaka inakuwa sa kiviringo, anaitia mo lukitu.
Ubu no munwa barawukwega ukamera nk'umuzingo, Agashyiramo ikintu.
Nasema hawa ndio wanikia Burundi na Kongo hao.
Ati abo nibo bari kuza i Burundi ni Kongo.
Basaidie Wakongomani na Barundi.
Bafasha Abakongomani.
Ndio wanapenda kudekore mwili zao.
Abakunda gushariza imibiri yabo.
Uko na leo unakuta kila mwanamke sherehe kumguru.
Aho uno munsi usanga umukobwa wese n'icyerekezo Mubaze ni kubera iki?
Umuulize ni juu ya nini? Aliona ikamuumbia kitu.
Yarabonye Ikintu muremera ikintu Nawe ashashira.
Naye anatii. Sasa Mose unavala chini. Ah, ni mapendezo tu.
Mubaze cyo kubyamba kubera iki? Ati no gushariza gusa.
Mapendezo.
Gushariza.
Lakini mwanajua maana yake chikona anajua unafanya nini.
Ariko uzisobanura ko ubonye.
Kila mwanamke anayevaa sheti kwa miguu anajitangaza iko femme libre.
Buri mukobwa wese yambaye Abatangaje ko ari inkumi yidegemvye.
Mwanamke mwenye hana bwana iko bwana wa watu wote.
Umukobwa Ari hagati yiteguye kuri bose.
Na kila mwanaume mwenye anavaa yene kwa masikio manake yeye ni mtumwa wa mtu mwingine.
Ni ukuvuga n'umuhungu wese yambaye ihereni ku gutwi aba ari umuja w'undi muntu.
Na mwanamke ambaye mama yene kwa mapua manake iko mtumwa naye.
N'abakobwa bambara amahereni ku mazuru
Lakini sisi ni watumwa wa Yesu Kristo.
Turi abaja ba Yesu.
Haleluya. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo.
Ba Yesu Kristo.
Tunamwamini Bwana na kazi zake zote tunaziamini kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ahimbazwe.
Acha niruke kidogo.
Reka simbe gato.
Acha niongee aina mbili za maarifa.
Reka mvuge uburyo bubiri bw'ubwenge cyangwa ubumenyi.
Wakorinto wa kwanza 2:4-7.
Igice cya mbere cy'Abikorinto 2:4-7.
Nataka msomaji wa haraka nisome.
Umusomyi yihuta.
Ngaruka iko pale. Soma mbili. 2:4-7.
Amen.
Neno langu.
Imvugo yanjye.
Rudia tena. Neno langu na kuhubiri kwangu
Yanjye no kwigisha kwanje
Haiko maneno ya hekima yenye kushawishi watu
Ntabwo ari amajambo y'ubwenge yo kwemeza abantu
wala akili za watu, bali
cyangwa ubwenge bw'abantu, ariko
ni nini? Kwa dalili za Roho
byaserukamwo mpwemu n'ubushobozi,
na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
ntihagarare mu bwenge bw'abantu,
katika nguvu za Mungu.
ahubwo buhagarare mu bushobozi bw'Imana.
Lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
Kati ya wakamilifu,
Watunganijwe rwose,
hekima ya dunia,
sio hekima ya dunia hii,
ahubwo bwese bw'iki gihe,
wanayoitawala dunia hii, wala wanaotawala dunia hii, wanaobatilika. Saba mwisho.
Sita mwisho, saba mwisho.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Amen.
Amen. Mlango wa kwanza wa maarifa.
Umuryango wa mbere w'ubumenyi.
Maarifa yote yanatokana kwa mtu
Ubwenge bwose buva ku muntu asanzwe,
wa kawaida, yanakuja kwake kwa kupitia mlango mitano ya ufahamu.
buza kuri we Biciye mu miryango itanu.
Maarifa yote,
Ukumenya kose, atatu ubwenge bwose
nasema maarifa yote inayokuja kutoka kwa mtu wa kawaida yanakuja kwake kupitia milango mitano ya ufahamu: kuona, kusikia, kuonja, kunusa na kugusa.
kuza kuvuye ku asanzwe itanu y'ubwenge: kubona, kumva, kuonja, kwimoteza No gukorako.
Haya ni maarifa yenye ukoma yasiyowezwa kama hekima ya wanadamu.
Udashobozwa Ubwenge bw'abana b'abantu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu
Hiyo ni mlango wa kwanza.
Uwo ni umuryango wa mbere.
Mlango wa pili, maarifa ya ufunuo.
Umuryango ugira kabiri, Ubwenge bwo guhishura.
Kuko mlango wa pili ya maarifa ya ufunuo.
Ubwenge bw'ubuhishuzi.
Unajua watu tu tunasoma teoloji.
Urazi abantu bo twiga teoloji.
Teoloji ni maarifa ya wanadamu.
Teoloji ni ubwenge bw'abantu.
Nisikie niseme mzuri.
Numva mvuge neza.
Kwa sababu teoloji manake kufundisha mtu Mungu.
Teoloji bisobanura kwigisha umuntu Imana.
Oh, abafundisha mtu Mungu.
Kandi umuntu ntibigisha umuntu Imana.
Mungu anajifunua kwa watu yake.
Imana yishura ku bantu bayo.
Hauwezi jifunza Mungu juu Mungu mjue.
Ushobora kwigisha Imana kugira ngo uyimenye.
Ah, Mungu anakuwa na giza anatokea.
Imana ifise uko iseruka.
Ili mjue Mungu inabidi uwe na mafunuo.
Kugira ngo umenye Imana uteza Biba ngombwa ko Imana yishura kuri wewe.
Inabidi Mungu ajifunue kwako. Siku moja Mungu anajifunua kwa Ibrahimu.
Umunsi umwe Imana yishura Aburahamu.
Anakuja mu watu hawa.
Iza mu bantu abo batatu.
Sasa Ibrahimu anaangalia anasema huyu ni Bwana huyu.
Aburahamu yaraba Ati uyu mwana.
Kaambia Bwana ungeruhusu upite kwangu kule kwa.
Avuga ati Mwami wari ukwemera ugaca iwanje ugafungura iwawe.
Nikusema ukitaka kutembea mzuri na Mungu,
Kuko tugomba kugenda neza n'Imana,
inabidi ujue uko na mafunuo ya kimungu.
Biba ngombwa kugira ihishurirwa ry'Imana.
Haleluya. Haleluya. Nipatie amena. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mlango wa kwanza wa maarifa ni kuwa na maarifa ambayo imefundishwa kwa macho, kwa akili za wanadamu.
Umuryango wa mbere w'ubwenge Kugira ubwenge bwigishijwe ubwenge
Hiyo maarifa unaipata kwa kuona, unapata kwa kusikia, unapata pia kwa kunusa, unapata pia kwa kuonja, unapata maarifa.
Ubwo bwenge uburonka mu kubona, ukaburonka mu kumva, ukaburonka kandi kandi ukaburonka no mu kuonja, Ukaronka ubwo bwenge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami ahimbaze cyane.
Unaweza pata maarifa ya kuhusisha kitu fulani juu kionjo, unajua guu yake mkiwa, kingine juu nakiona, kingine juu ushasikia, na kingine juu na nusaka.
Washobora kuronka ubwenge bwo kudandaza ikintu kanaka kubera ko wakibonye, ukamenya uko ikindi kubera ko ikindi kubera ko Ikindi kubera ko wakimoteje, ukamenya n'umuti Iyi nayo si umuti biciye mu bwenge bw'umuntu.
Unajua hii ni dawa fulani, naye sio dawa fulani, ni kupitia maarifa ya Lakini ili mtu aelewe mambo ya Mungu inahitaji Mungu mwenyewe akufunulie.
Kugira ngo umuntu atahure iby'Imana, Biba ngombwa ko Imana nyene ibiguhishurira.
Nisikie mzuri, Baada ya kufundisha kuimba, lakini tu upate onction ya Mungu, inabidi Mungu mwenyewe ajifunue kwako.
Umva neza. Washobora kwigisha kuririmba, ariko kugira ngo uronke Biba ngombwa ko Imana nayo yihishura kuri wewe.
Haleluya, haleluya, Nipatie amena.
Amen.
Haleluya.
Nziza.
Ndio maana Paulo anasema maarifa ambayo tulio nayo haitokane na wanadamu.
Ati ubwenge dufise ntibuvana n'abana b'abantu.
Kila siku maarifa ya kuiga inawapotezaka watu wengi.
Buri gihe ubwenge bwose bwo kwigana butakaza abantu benshi.
Amen. Kuko vitu viko nafanyika mu makanisa ukitizama unasema hivi ni vya Mungu navyo wala
Hari ibiriko birakorwa amashengero uguza wibaza ati ibi ni ivy'Imana cyangwa si ivy'Imana.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihezagirwe.
Sema jina la Bwana libarikiwe.
Navuze izina ry'Imana rihezagirwe.
Jina
Kandi izina ry'Imana rihezagirwe.
Maarifa ya watu ni kinyume na maarifa ya Mungu.
Ubwenge bw'abana b'abantu bitandukanye n'ubwenge bw'Imana.
Maarifa ya Mungu ni Mungu anajifunua Nataka Mungu ajifunue kwa jina la Yesu.
Ubwenge bw'Imana ni Imana yishura kuri wewe. Nagomba Imana yishure kuri wewe mu izina rya Yesu.
Sema nataka Mungu ajifunue kwa jina la Yesu.
Nagomba Imana yishure kuri wewe mu izina rya Yesu.
Siku moja Mungu anajifunua kwa mtoto mmoja, mtoto mdogo
Umunsi umwe Imana yishura ku mwana muto yitwa Samweli.
anaitwa Samuel. Samuel anasikia sauti, anakimbia kwa Eli, anasema Bwana umeniita.
Samweli yumva ijwi, yiruka kwa Eli, ati mwami wampamagaye?
Anasema sikukuita.
Ati sinigeze nguhamagara.
Mara ya pili Eli akaelewa ya kwamba Bwana yuko anasema na huyu kijana.
Irya kabiri Eli aratahura
Sikia nikwambie, Mungu akitaka kusema na Josiane anaweza sema naye na mie sijui.
Mubwire, Imana igomba kuvugana na Josiane Arashobora kuvugana nanjye ntavyo nzi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watampatia orientation kutoka ni sauti ya Mungu.
Ariko uzomuha igerekezo ko ari ijwi ry'Imana ni umwungere.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahimbazwe.
Shida ni kwa sababu leo watu hawataki kutembea kisi Mungu anataka.
Ikibazo ni uko uno munsi abantu batagomba kugenda uko Imana igomba.
Mtu anajiumbia tu kitu na anatoka na anaanza kile kitu.
Umuntu akiremera ikintu agasohoka kandi ikintu arabitanga.
Bakia ukimsikiliza Mungu.
Wewe guma wumviriza Imana.
Kuko faida za kumsikiliza Mungu.
Hari inyungu zo kumvira Imana.
Kuna watu walipoteza neema ya maisha yao kwa sababu hawakumsikiliza Mungu.
Hari abantu batakaje kubera ko batumvira Imana.
Na wengine walisikiliza Mungu na wakangojea wakati wa Bwana na Bwana akawatendea.
N'abandi bumvise Imana kandi barindira igihe cy'Imana kandi Imana irabakorera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Mungu akisema toka, toka.
Imana ivuze vayo, Imana ivuze ntugende.
Mungu akisema uende, usiende. Shida ni kwa sababu tunaenda bila Mungu kutuambia twende.
Ikibazo ko tugenda Imana itatubwira.
Ndio maana Musa akamwambia Bwana, kama usipokubali kwenda nasi, si hatutatoka hapa.
Mose abwira kujana natwe, Twebwe ntituva hano.
Mtu alitaka kujua kutembea na Mungu.
Kumenya kugendana n'Imana.
Unatembea na watu utaumia, unatembea na watu utashindwa, ukitembea na watu hautaweza, lakini ukitembea na Yesu utaweza.
Uzoshobora.
Wote nilianza nao hii huduma,
Bose twatanguranye nabo n'umurimo.
Wote nilianza nao,
Bose natanguranye nabo umurimo mu bantu batanu.
Huyu ndio anakuja.
Ujya wasigaye.
Sema kwanza wakuone. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na Yesu jua nini nayo Bwana
Buri gihe yose namaribaza kubera ko nawe atagenda.
Najiuliza Bwana naye haendi.
Nama nibaza Kubera ko nawe atagenda.
Sema tena.
Bwana kupenda.
Mama, Mungu akubariki sana.
Imana iguhezagire cyane.
Njoo neno ya kweli.
Niryo jambo ry'ukuri.
Juu ananipenda.
Kubera ko ankunda.
Japokuwa madhaifu yangu, lakini ananipenda.
Nubwo Ariko arankunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Sema Jumapili hivi.
Kuvuga ngo navuze kwa Mungu.
Usitembee na mtu juu anampenda.
Ntugendane n'umuntu kubera
Tembea na mtu juu anakupenda.
Gendana n'umuntu kubera ko agukunda.
Bibi, ukikuwa na bwana mwenye anakupenda, hata wewe umpende, utaishi naye.
Umugore wagira umugabo agukunda kubera ko yamaze kugukunda gusa.
Juu ya kupenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Yesu alimpenda Yohana, lakini Petro alimpenda Yesu.
Yesu yakunze Yohana, Yakunze Yesu.
Tuko na watu makanisa yetu tulipendaka.
Dufise abantu mu mashengero twakunze, ariko bo ntibadukunze.
Hawakutupenda. Tuliwapatia kile tuliweza.
Twabahaye icyo dushoboye, ariko baraduhemukira.
Décevoir. Lakini wenye wakufikiria kama wanakupenda.
Ariko ukibwira ko bagukunda, kumbe rero bagukunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Jana nilitaka kulia machozi.
Ejo nagombye gukorora amosozi.
Nilikuwa na mtoto wangu mmoja, sitamsema jina.
Nari mfise umwana wanje umwe sindamuvuga izina.
Mumaongezi watu tunaongea, akasema hivi.
Mu kiyago two turaganira mutama ati ndiko ndarira.
Mzee, niko nalia Kuangalia nani mwenye atabeba yenye iko muwewe wakati hauta.
Ararira avuga ati ndiko ndaraba ninde azotwara ibiri muri wewe igihe utazoba uhari.
Nilishindwa tu kulia mbele yake.
Nananiwe gusa kurira imbere yiwe.
Lakini neno liliniletea machozi ya
Ahubwo iyo jambo ryanzaniye amosozi bwira.
Nisema kuna kitu kenye aliona ndani yangu wengine hawajaona.
Ni ukuvuga ko hari ikintu yabonye muri jewe batarabona.
Akaanza kusema nani atabeba hiki kitu?
Aravuga ati ninde azotwara kino kintu?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kwa Mungu alikuwa mlozi hapa sasa mimi atie mkono hivi.
Hari umuntu yari umurozi nka jewe ashigaza hejuru.
Ulozi mnakuwaka hivi.
Uburozi bumera Igihe umuntu agomba Napfa n'uburozi.
Sasa mtu anataka kufa. Akufaki na ulozi. Hiyo ndio siri ya ulozi.
Iyo niryo banga ry'uburozi.
Sasa mtu anataka kufa.
Igihe umuntu agomba gupfa, Napfa n'uburozi bwiwe.
Akufaki na ulozi. Inabidi anaambia mwenzake walozi ni kuchanda kule.
Biba ngombwa Abagiye kuba gupfa.
Anamwambia sasa mimi nataka kufa. Mtaangalia mtoto wangu, mtoto fulani.
Mu bana banje umwana Niwe muzoca mubiha.
Ndio mtampatia. Juu mimi nishampatia na mkatala.
Kuko je nayimuhaye.
Sasa mlozi anakufa.
Mbega umurozi apfuye.
Watoto yake balozi wanaita mtoto wake sasa.
Abana biwe. Abarozi bahamagara
Wanaambia wewe mama yako anakupenda au baba yako.
Bamubwira ati wewe papa wawe cyangwa
Sasa kenye mama yako acha anatuachia Njoo hiki.
Rero icyo mama wawe yadusigiye Ni iki?
Na upako mtu akufaki nayo.
Kandi ugusigwa Umuntu napfana
Inabidi upako mtu aiachie mtu mwingine, ndio uende makaburi bila upako.
Ugende rero mu mva udatwaye ubwo gusigwa.
Sio kama kuna mtu anisikia hapa.
Sinzi ko hari umuntu anyumva, abantu b'Imana.
Israeli walikuwa mu uongozi juu ya makosa ya Yoshua, hakutayarisha kiongozi mwingine, Bakaingia wakati wa waamuzi, bakateseka.
Isirayeli bari mu burongozi kubw'amakosa ya Yateguye uwundi murongozi. Binjira mu gihe cyo Baragowe.
Mungu akakosa mtu mwenye atakuwa kiongozi kama mwanaume.
Imana irabura umuntu Umuntu ashobora kuba umurongozi w'umugabo.
Sasa kati yangu Debora basi.
Abateka nifatire jewe Debora, ahubwo ya Debora ati Wowe uzoba umurongozi wa Kubera ko abagabo barananiwe.
Wewe utakuwa kiongozi. Sio wanaume wanashinda. Ndio maana wakati mwingine unataka kutuma.
Niyo mpamvu ikindi gihe usanga
Inakosa mtu wa kuilisi kama mwanaume.
Ibuze umuntu awusigara nk'umugabo ikawusigira umugore.
Kwa hiyo mtu mfamia wanampatia uongozi wa jamaa.
Turabona umuntu mu muryango wo mu burongozi bw'umuryango N'abagabo bahari.
Kwa wanaume wako. Juu Mungu anaangalia roho ya uongozi ya bana.
Kubera ko Imana ira umutima w'uburongozi
Anakamata anapatia mwanamke aongoze.
Igafatika umugore arongora.
Wapendwa, sitapenda mtu mmoja atoke kule nje.
Bakundwa, sinzoshaka umuntu umwe
Kesho akiongoza hii kanisa wakati nilikuwa na watu wazima hapa.
Ejo azarongora ishengero kandi ngana yose abantu bakomeye b'ubwenge.
Maombi yangu ni kwamba wakati sitakuwa tena hapa, hili kanisa nibakie na mtoto ambaye atabeba sehemu ya roho yangu.
Amasengesho yanjye igihe ntazoba nkihari hano, Rino shengero risigara umwana azotwara igice
Nikisema sehemu ya roho yangu ni sehemu ya utumishi ulio ndani yangu.
Kuvuga igice cy'umukozi muri jewe.
Huyu mtoto atabeba ili aende kwenye miezi kufika, ili aende mbali zaidi yangu. Kila siku mtoto anaweza enda mbali zaidi ya mzazi wake. Kila siku mtoto anafanya vitu vikubwa zaidi ya mzazi wake. Ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana nipatie Timotheo wa hii kanisa, wataongoza hii kanisa kati sitakuwa tena.
Ishengero igihe ntazoba nkihari.
Hapana Mardochée, hapana, hapana Georgine.
Atari Mardochée,
Hapana, hapana, hapana Eshe, hapana.
Atari Eje, oya.
Hapana.
Oya.
Juu watoto kwa biko asipendele mbaya ya utumishi wa Mungu, anakuambia
Ko abana banje bafise abakozi b'Imana bubi.
Kutumikia Mungu.
Ati wabewe nabi ukora gukorera Imana.
Mwisho shaka papa shatolewa na pastor.
Mu nyuma y'amati ko tuzorongorwa n'abapasitori.
Betuko no kunapitia.
Ibyo turongorwa no kuracamo.
Hapana, tuzo na pastor.
Oya, nshobora kurongorwa n'abapasitori.
Naambia hakuna maisha mazuri sana kuliwa na mchungaji
Aba ati nta buzima bwiza bwo kurongorwa n'umwungere Azi Imana akijijwe.
ambaye anayejua Mungu anaokoa. Hapana wale wachungaji wa kwenda Mugera.
Atari ba bungere baja muri gera.
Hapana wale wa kwenda pale kumuruta.
Atari ba bungere baja kumugura.
Hapana wale wachungaji ya kwenda kukaraoke.
Atari ba bungere baja
Wachungaji ambao wanajua kuchunga roho za watu.
Abungere bazi kuzigama imitima y'abantu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Kumpatia sehemu ya kumi.
Hari umwungere umwe ayigira cumi.
Anapigia mwenzake simu.
Acha telefone.
Tukutanane Kanyosha Kabenzi.
Ati dure mu Kanyosha ku Kabenzi.
Bashakula ligala ya fangasi.
Bamaze kugira aho bicara kuri fangasi.
Balevi.
Mborewe.
Tena pastor mzima shatia jagi ya fangasi mbele yake.
Pastor muzima bazoshira ifangasi.
Tena kubarabara na haogopi hata.
Kandi kwibarabara ntanatinya.
Hakuna kunywa fangasi yacho kwa kuya kuchafu.
Nimba unywa fangasi biye kunywa umwanda.
Takunywa matenya. Ni kusema maarifa ya ufunuo
Kuvuga ati ubwenge bw'uwishurwa
inaweka misingi yake
bushyiraho imfatiro zabwo
mitano ya ufahamu
imfatiro zitanu y'ubumenyi
au kufikiri.
Cyangwa kumva wiyumvira.
Kawaida ya yakini ya jambo jingine la kweli
Nk'uko bisanzwe n'ikindi jambo ry'ukuri
ya neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana.
Hayapokelewi kulingana na elimu au na roho ya mwanadamu.
Ntikwakirwa bivanye n'ubwenge cyangwa ubumenyi bw'umwana w'umuntu.
Inaelezwa kama hekima ya Mungu.
Buganirwa cyangwa buvugwa nk'ubwenge bw'Imana.
Maana Wakorinto wa pili 5:7 inasema hivi:
Kuko Abakorinto cyangwa igice cya kabiri cy'Abakorinto 5
maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
bavuga ko tugenda mu kwizera atari kubona.
Ni kusema watu wenye imani ambao wana mlango wa maarifa hawaendaka na wanaona, wanaendaka na imani.
Ati abantu bafite ukwizera bafite umuryango w'ubwenge ntibajyanwa n'ivyo babona, bajyanwa no kwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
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 Kuna mtu anaweza dharau leo, lakini haujui kesho yake.
Hari umuntu ushaka gusuzugura uno munsi, ariko ejo hiwe nawe uzi.
Kesho ya kila mtu kwa mikono ya Mungu.
Ejo umuntu wese ari mu biganza cy'Imana.
Cheza na kila mtu, ambacho na mtu anaogopa Mungu.
Kinatana buri muntu. Ntufuze ukinatana umuntu atinya Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Tunaendelea.
Turabandanya.
Msingi wa imani
Imfatiro yo kwizera
inabidi uwe na msingi wa imani kwa Mungu,
biba ngombwa kugira umushinge wo kwizera ku Mana uri mu kuri gutatu.
uko katika kweli tatu. Kuwa na misingi ya imani kwa Mungu
Kugira imishinge yo kwizera ku Mana
iko na kweli tatu.
gusa ukuri gutatu.
Kweli ya kwanza
Ukuri kwa mbere
ni kujua asili ya Mungu.
ni ukumenya kamere k'Imana.
Haleluya. Kweli ya kwanza ni kujua asili ya Mungu.
Ukuri kwa mbere ni ukumenya kamere k'Imana.
Kuko watu wengi hawajui asili ya Mungu.
Hariho abantu benshi batazi kamere k'Imana.
Waebrania 6:13.
Abaheburayo 6:13.
Kitabu
Cha Waebrania 6:13 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana Mungu alimpompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa. Aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Amen.
Inabidi kuelewa ya kwamba Mungu tunayeomba hana asili katika vitu vinavyoonekana.
Biba ngombwa gutahura yuko Imana dusenga ifise kamere mu bigaragara.
Nisema Mungu hafananishwi na chochote.
Kuvuga ko Imana ntigereranywa n'icyo ari cyo cyose.
Ndio maana waimbaji wanaimba wanasema hakuna kufanana na Yesu.
Niyo mpamvu abaririmbyi baririmba bavuga ati ntawe usa na Yesu.
Sema Yesu hafananishwi na chochote.
Ni ukuvuga Yesu nta kigereranywa n'icyo ari cyo cyose.
Yesu hafananishwi na miti, hafananishwi na wanyama.
Yesu ntagereranywa n'ibiti, ntagereranywa n'ibikoko.
Ukienda kwa wanyama unamkuta, ukienda kwa miti utamkuta, ukienda kwa maji utamkuta, ukienda kwa mawe utamkuta.
Ugiye mu bikoko uramusangayo, ugiye mu biti usangayo, ugiye mu mazi umusangayo, ugiye mu mabuye umusangayo.
Yesu iko ndani ya yote, iko yote ndani ya yote.
Yesu ari muri byose, ni byose muri byose.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ndio maana hauwezi jifunza Mungu na umuelewe.
Niyo mpamvu udashobora kwigisha Imana ngo uyitahure.
Cha kwa maenseignement
Bamaze mu nyigisho aho turiko turiyigisha ngo tumenye Imana ninde.
wote tuko tunajifunza tumjue Mungu ni nani.
Oya,
Tunajifunza maneno ya Mungu.
twiyigisha amajambo y'Imana, hanyuma Imana ikishura kuri twebwe yonyene.
Baadaye Mungu anajifunua kwetu mwenyewe. Ndio maana tena mtu akusoma theolojia, lakini anajua maneno ya Mungu na Mungu anamtumia kwa nguvu.
Niyo mpamvu ushobora gusanga umuntu atize teoloji, ariko arazi amajambo y'Imana kandi Imana ikamukoresha mu mbaraga.
Haleluya. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, ni theolojia tena ni mwalimu.
Nariko ndaganira n'umuntu umwe, ni uwize teoloji kandi umwigisha, arambwira muri ino minsi
Akaniambia hii masiku hakuna karama ya muujiza.
nta ngabire y'ibitangaza,
Ha? Hakuna karama
nta ngabire,
ase kuko ndio ishara ya miujiza.
ati hari ibimenyetso n'ibitangaza, ingabire ntikiriho.
Karama hakuna. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 12 ukianza mstari wa 4 inasema ku karama kenda.
Usomye igice cya mbere cy'Abakorinto 12, uhereye ku murongo wa 4, aravuga ati hari ingabire icenda.
Mwazile karama kenda zinagawika sehemu tatu.
Muri rya ngabire icenda zigabuyemo ibice bitatu.
Sehemu ya kwanza ni karama tatu zinatangaza sauti ya Mungu.
Igice cya mbere, ingabire zitatu zivuga ijwi ry'Imana, izindi ngabire zitatu zivuga amaso y'Imana, izindi ngabire zitatu zivuga ikiganza cy'Uhoraho.
Karama zingine tatu zinatangaza macho ya Mungu. Karama zingine tatu zinatangaza mkono wa Mungu. Ukisema mkono wa Mungu, nisema mkono wa muujiza.
Kuvuga ikiganza cy'Imana ni ukuvuga igitangaza.
Ndio nasema ya kwamba mkiniamini mtafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo bado wengine hawajafanya.
Niyo bavuga nimunyanyizera muzokora ibikomeye gusumbya biga abandi batarakora.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Jambo la pili,
Kila kabiri,
kwa wanaoandika nenda nao pamoja.
Wako barandika tujane.
Msingi wa imani
Imfatiro y'ukwizera
haiwezi kubadilika.
Ntushobora guhinduka.
Msingi wa imani ya kweli haiwezi kubadilika.
Imfatiro y'ukwizera Ntushobora guhinduka.
Watu wanaweza badilika, lakini msingi wa imani
Abantu bashobora guhinduka, ariko imfatiro y'ukwizera ntushobora guhinduka, Uguma ari yandi nyene.
unabakia pale. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Malaki 3 sura yake ya 6.
Malaki ibice 3 Umurongo wawo w'ibiri.
Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17.
Kitabu cha Malaki 3 sura ya 6 inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, Enyi wana wa Yakobo.
Sina kigeugeu, ninyi hamkuangamizwa.
Amen.
Haleluya. Sikia nikwambie, Mungu tunayetumikia ni Mungu hana kigeugeu.
Umviriza nkubwire. Imana dukorera Ni Imana idahinduka.
Akisema utaishi, utaishi.
Iyo ivuze urabaho urabaho.
Haleluya. Hata balozi bakuloge, Mungu akisema utaishi, utaishi.
Nubwo abarozi bokuroga, Imana ivuze uzobaho uzobaho.
Batu ya Mungu, sasa wengine tuko na ushuhuda.
Bantu b'Imana, Twebwe abandi dufise intahe.
Batu walipanga watumalize vikashindikana.
Abantu bateguye baturangize birananirana.
Mtu anakufunga mpaka na mashuka, anasema huyo ifo nimumalize.
Umuntu atangura kubisinga no mu mashuri, Akavuga ati neza kumurangiza.
Kumbe sasa kuna panga kwamba ushakata roho.
Burya ko arategura yuko bamaze gucikana.
Ndio sasa Bwana anaachilia malaika wake atokee.
Niyo Mana yishyire ku marayika.
Haleluya. Mungu wetu hawezi badilika.
Imana yacu ishobora guhinduka.
Watumishi tunaweza badilika, manabii wanaweza badilika, mabisho wanaweza badilika, lakini Yesu tunayetumikia hawezi badilika.
Abakozi bashobora guhinduka, abavugishwa bashobora guhinduka, ababishopu bashobora guhinduka, ariko Yesu dukorera ntashobora guhinduka.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki.
Wowe ni we ejo uno munsi iteka ryose ntahinduka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Nipatie amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mbona tembea na mtu
Ashobora kugendana n'umuntu
ukafika mbele akakubadilikia, ni mtu, lakini Yesu habadiliki.
mukagera imbere akaguhindukira, n'umuntu, ariko Yesu ntahinduka.
Ndio maana Musa alisema, Bwana kama wote na lazima hatutatoka hapa.
Niyo mpamvu Mose yavuze ati Mwami ntuzajyana natwe ntituva hano.
Alijua faida na kutembea na Mungu.
Yamenye inyungu yo kugendana n'Imana.
Kitabu cha Kutoka 33 15, soma
Igitabo cyo Kuvayo 35 15, soma
Kutoka 33.
Kuvayo 33.
Mstari wake wa 5 unasema, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo 5. Bwana akamwambia Musa,
Uhoraho abwira Mose ati bwira Abisirayeli
waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa.
Kenze.
15.
15 yake. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Uso wako usipokwenda pamoja nami,
Ati nitaza tutajana nawe
usituchukue kutoka hapa.
usitutoe hapa Bwana.
ntinudukure hano Mwami.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Sikia nikwambie mpendwa, ukitaka imani yako ipande, kubali kutembea na Yesu.
Umviriza mubwire mukundu, ugomba kwizera kwawe ko kuduga, emera kujana na Yesu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa walikuitaka bakuita ami chéri.
Hari abaguhamagaye umugenzi mukundwa, ariko uno munsi
Lakini leo bakutia mambo yake la ku statut.
raba ibintu biri ku masitati.
Ukitaka kujua biko moyo wa mtu, fuata statut yake utaelewa.
Ugomba kumenya ibiri mu mutima w'umuntu, kurikira sitati yiwe cyangwa ibyo ashira ku mbuga uzobibona.
Lakini tu statut wape wape vidonge vya sasa statut huyu anapigwa huyu.
Ati yarakubiswe
Ku statut na bakristo ku statut.
N'abakirisu ku sitati.
Ma statut statini iko tableau ya marketing.
Ati ibyo bagaragara ko ni ikimenyetso cy'urudandazo ntabwo ari ijambo ryawe kuja gutukanirako.
Haiko tableau ya matusi wapendwa. Bakristo wazima baisha bakilia mastati.
Abakristo bazima bamaze kugumaho ku mbuga ngurukanabumenyi, umuntu ukananirwa kumushira mu kanwa ugaca umukurikira kuri sitati.
Mtu unashindwa kumjibia kinywa, unampiga kustati. Nasikia tu kustati, hamutaniweza.
Kuri sitati ntimushobora, nubwo mwogera ntimushobora.
Hata mfanye nini hamutaniweza. Maana Yakobo yuko anamfuatilia huyo.
Abantu baca bamenya ati burara baramukurikirana.
Mtasema mtachoka kustati kule.
Muzovuga muzoruha hariya kuri sitati.
Wewe na stati ya nani ya bishop?
Mwana sitati yande ya bishop, sitati yande y'umusenzi.
Stati ya muombaji. Bwana aturumie.
Mwami aduharire, Mwami aduharire, Mwami aduharire.
Bwana aturumie. Bwana aturumie.
Utaona ku statut, tunaenda mbali ku statut.
Tugiye kure.
Tunaenda tunaruka.
Ati turagurutse.
Maana kama hapa kwa wanaacha chini.
Hari abasize hasi.
Leo kumbe bibi na bwana banaanza tukanena ku ma statut.
Uno munsi umugabo n'umugore Bashobora gutukanira hariya ku ma statut.
Usipojua thamani ya mke, utajua alishaenda.
Nutamenya agaciro k'umugore, Uzomenya yagiye.
Maana bwana pale anapigwa.
Usanga abanye umugabo akubise.
Usipojua kuvalisha mwanamke, wengine watamvalisha.
Nutamenya kwambika umugore, Abandi bazomwambika.
Pale unapigwa.
Tangaza tu Yesu.
Eh?
Kama tasema tu ya Yesu tutatia.
Eh, ya Yesu mama. Tunatangaza Yesu kila mahali.
Ati tutangaza Yesu hose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza mwenzako unamtangaza nani? Mwenzako unamtangaza nani?
Utangaza nde cyangwa uvuga nde?
Kitu kilinishangaza Mpaka wapasteur congolais walitabiri juu ya match ya Kongo kwa madhabahu ya bongo.
Cyantangaje. Kugeza n'abapasiteri b'Abakongomani Bavugishijwe.
Kongo tayo wakupe wewe.
Ati iby'Abakongomani kubesha ibicaniro.
Wewe. Acha vya vile.
Ati reka ivyo bimeze uko.
Acha vya hubiri injili vishie pale.
We vuga ubutumwa birangirire.
Kabumbu achia babwisa kanje babwisa mubachie kabumbu yabo kule.
Iby'umupira Iyo tugume ku ivugabutumwa.
Sie tubakie ku injili batu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Hii madhabahu ni kwa ajili ya kumtangaza Yesu.
Igicaniro ni
Haiko kutangaza mchungaji wala bibi yake wala watoto yake. Ni Yesu peke yake.
Yesu wenyine ubwiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Musa akamwambia Bwana, usipoenda nasi hatutoki hapa.
Mose arabwira Uhoraho, Tutajana natwe ntituva hano.
Sikia nikwambie mama Kala, tembea na Yesu.
Gendana na Yesu.
Ukitaka kutembea na watu utachoka, utagonjwa roho mpaka unapigwa AVC.
Uzotangura kwitwa AVC.
Batu utagonjwa AVC na unaona.
Abantu Uzogwara AVC ubona.
Tegemea Yesu.
Wiringire Yesu.
Tegemea Yesu.
Wiringire Yesu.
Nasema tegemea Yesu.
Wiringire Yesu.
Nasema tegemea Yesu.
Wizere Yesu.
Nasema tegemea Yesu.
Wizere Yesu.
Usishangae hata mama aliyekuzaa anakutupa.
Ntutangare n'umuvyeyi yakubyaye Agutaye.
Ndio maana Biblia inasema hivi.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga
Je, mama hawezi kutupa mwanaye?
Mbega umukenyezi ashobora
Aseme kama mama hawezi kutupa mtoto yake.
Nimba umukenyezi
Sifu mie Mungu. Leo watoto wanatupa wazazi yao.
Uno munsi abana barata abavyeyi babo.
Mama ni mama, baba ni baba.
Umukenyezi Data ni data.
Hata kama hana kitu, ni mzazi.
Nubwo baba ataco Ni umuvyeyi gusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Ndio maana Musa alijua importance, Faida ya kutembea na Yesu.
Yamenye akamaro. Akamaro ko kugendana na Yesu.
Ukitembea na Yesu, vita ikitokea, anapiganaka juu yako.
Kugendana na Yesu, intambara niseruka, Azogwana ku bwawe.
Mbele nilikuwa nafanya mtu akinichokoza, naanza jifunza jinsi namjibia.
Imbere yagira ati umuntu yancokoza, Nkatangura kwigisha ingene nshobora kumwishura.
Siku moja Mungu akaniambia, Yesu, mbona ananiambia mimi peke?
Umunsi umwe Imana yambwiye ati urubwira jeje nyene.
Sasa mtu akinichokoza, nataka kupiga magoti.
Rero umuntu yancokoza, Ndaza nkapfukama.
Naambia Yesu, ona machokozi ya huyu bwana.
Abwira Yesu, Ati raba uyu.
Ona machokozi ya huyu.
Raba umukenyezi.
Mungu anapigania na kuzidia mwanadamu.
Imana irwanira gusumba umwana w'umuntu.
Nasema acha Bwana akupiganie kwa jina la Yesu.
Kureka Uhoraho akurwanire mu izina rya Yesu.
Tembea na Bwana akupiganie kwa jina la Yesu.
Genda Uhoraho akurwanire mu izina rya Yesu.
Yeyote atafanya vita na wewe, vita itakuwa ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Hakuna mtu aliyetembea na Yesu.
Nta muntu yagendanye na Yesu.
Unaweza kumdharau leo, lakini kesho utamheshimu, kwa sababu siri ya maisha yako iko mikono ya Mungu.
Ushobora kumusuzugura uno munsi, ariko ejo uzomwubaha, kubera ko ibanga ry'ubuzima bwiwe riri mu biganza by'Uhoraho.
Mungu akubariki.
Imana iguheze.
Sema tena Mungu Sema tena Mungu Sema tena Mungu akubariki.
Ndavuze kandi Imana iguheze. Ndavuze kandi Imana iguheze. Ndavuze kandi Imana iguheze.
Sema tena Mungu akubariki.
Ndavuze kandi Imana iguheze.
Usijana wote waliokuacha.
Ati ntiwiteho abantu bose bagutaye.
Sema kama Musa alivyosema, Bwana uende nasi.
Vuga nk'uko Mose yavuze. Ati Mana ugendane natwe.
Usipokubali kwenda nasi, hatutoki hapa.
Utemera kugendana natwe, ntituva hano.
Sikia nikwambie, Maisha yetu ya kiroho na ya kimwili iko mikono ya Mungu.
Umviza nkubwire. Ubuzima bwacu bw'impwemu n'ubw'umubiri biri mu biganza by'Uhoraho.
Mungu akitaka kubariki, hataangalia mahali kwenye uko, ataangalia agano lake juu ya maisha yako.
Imana igomye guhezagira, ntizoraba aho uri, Isezerano ryiwe n'ubuzima bwawe.
Ndio maana anasema kwa Malaki ya kwamba sikuruhusu mabaya wapate, kwa sababu nilikumbuka agano langu nililofanya na Yakobo.
Niyo mpamvu avuga muri Malaki yuko sinemera ibibi Nakoranye na Yakobo.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Imana ni Imana y'amasezerano.
Ukitoa fasi, jua maagano gani inapeleka ile fasi.
Kwa yaho hantu.
Bwana Mungu wangu we, ninakupenda. Oh, Bwana Mungu wangu Baba, kweli Baba, oh Bwana Mungu wangu Baba, ndio Bwana Mungu wangu Baba, kweli Baba, kweli Baba, umefanya mambo, hiyo baraka tumepata Baba, oh baraka tumepata kwako, kweli Baba, kweli Baba. Inawezekana uko hapa
Birashoboka kuba uri hano
uko unapitia vipindi vigumu vya maisha.
Uriko uraca mu bihe bigoye by'ubuzima.
Kuna watu uliwategemea,
Kandi abantu bizigiye, abantu bizigiye, Ariko uno munsi bagutaye.
kuna watu ulitegemea, lakini leo wamekuacha. Sema tuombe Mungu.
Haguruka dusenge Imana.
Kuna watu ulisaidia jana, lakini leo ndio wako na kuumiza.
Hariho abantu wafashije ejo hahise, Ariko uno munsi nibo barakubabaza.
Simama tuombe Mungu.
Haguruka dusenge Imana.
Kuna wengine uliwasaidia, lakini leo wanakuongea vibaya.
Hari abandi wafashije, Abandi uno munsi
Umwambie Bwana akusaidie.
Ubwire Uhoraho agufashe.
Nataka tuombe pamoja.
Tugomba dusengane hamwe.
Sema Bwana Yesu, niko mbele zako,
Uti Mwami Yesu, ndi imbere yawe,
ninasema asante
ndavuze nti urakoze
kwa kuingia mwezi wa saba.
Kwinjira mu kwezi kw'indwi.
Nimepitia changamoto nyingi mwezi wa sita,
Naciye mu bigoye byinshi mu kwezi kwa gatandatu,
lakini umeruhusu niingie mwezi wa saba.
Ariko wemeye ko ninjira mu kwezi kw'indwi.
Ninachoomba Bwana, mwezi wa saba uende pamoja nami,
Icyo nsaba Mana, mu kwezi kw'indwi ujane nanje,
piga hatua nami Bwana,
tera n'intambwe nanje Mwami,
usiache maadui watangaze kushindwa kwangu.
Ntureke abansi banje batangaze kunanirwa kwanje.
Kila mitego yote
Imitego yose
walionitegea, kila maneno yote waliotangaza juu yangu, jioni ya leo, mchana wa leo, yende kuwa nul sans effet, yende kushindwa kwa jina la Yesu.
banteze, amajambo yose batangaje ku bwanje, uno mugoroba, umurango w'uno munsi, ugende Mu izina rya Yesu.
Kila mitego waliofyatua juu yangu ninaifyatua kwa jina la Yesu.
Imitego yose bateze ku bwanje mu izina rya Yesu.
Kila baraza waliofanya juu yangu ninazisambaza kwa jina la Yesu.
Zose bakoze Sanzaje mu izina rya Yesu.
Kila njama waliopanga juu yangu iharibike kwa jina la Yesu.
Integuro zose bateze Bayonoye mu izina rya Yesu.
Wasambaze wote mbele yangu Bwana, waende kuaibika wenyewe kwa jina la Yesu.
Basanzaze bose Bonye mu izina rya Yesu.
Leo ninatangaza Bwana kwa jina la Yesu, tembea nami Bwana wangu, piga nami hatua kwa hatua.
Tangaje Mwami mu izina rya Yesu. Nanje Mwami wanjye, Gendana nanje intambwe ku
Mahali siwezi uniwezeshe, mahali nashindwa nitie tena nguvu, mahali sione kuwa macho yangu, mahali sisikie nisikilie Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ushobora ushoboze,
Uwe mchungaji wangu mwezi wa saba, unilinde na kunichunga, uwe gongo ya maisha yangu, uwe faraja ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Mwungere wanje mu kwezi Uzigame, Ubinyobozi ubuzima Kiremesha ubuzima Izina rya Yesu.
Nilinde mwezi wa saba, ulinde mwezi wa mnane, ulinde mwezi wa tisa, ulinde mwezi wa 10, ulinde mwezi wa 11, ulinde mwezi wa 12.
Uzigame ukwezi Uzigame ukwezi k'umunani, Uzigame ukwezi kw'icenda, Uzigame ukwezi kw'icumi, Uzigame ukwezi kwa 11, Ukwezi kwa 12.
Angusha vibambazi Bwana vilivyojengwa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo.
Senyura impome zose zubatswe imbere yanjye
Kila kora wa maisha yangu aende kuzama kwa jina la Yesu. Bwana, uonekane kwangu kama baba, unishike mkono kuniwezesha, bariki mikono yangu kwa jina la Yesu.
Ikiganza ushoboze, Uhezagire ibiganza Izina rya Yesu.
Asante Yesu, baraka zako zinifuate, niziishi niingiapo, niziishi nitokapo, kwa jina la Yesu.
Imigisha yawe inkurikirane, Izina rya Yesu.
Mungu atubariki.
Imana iduhezagire.
Sema tumalize sote, simama tumalize.
Haguruka turangize twese.
Kisha hapa tunaingia kwenye meza ya Bwana.
Inyuma yacu twinjira.
Na kungoja asimame.
Ndakurindira uhaguruke.
Naomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana. Wawe nasi. Tia mikono yako miwili juu.
Ibiganza byawe biri hejuru.
Ninaposema neno, unasema amen.
Iyo mvuze ijambo, Uvuge ati amen.
Mkono wa Bwana uwe juu yako mwezi huu kwa jina la Yesu.
Ikiganza cy'Imana kibe hejuru yawe mu izina.
Macho ya Bwana ikuangalie kwa jina la Yesu.
Amaso y'Imana akurabe mu izina rya Yesu.
Bwana akufiche na maadui kwa jina la Yesu.
Imana ikunyegeze n'abansi bose mu izina rya Yesu.
Bwana afiche kila macho ya watu wabaya kwa jina la Yesu.
Imana ikunyegeze n'amaso y'abantu babi.
Bwana akulinde hatua za miguu yako kwa jina la Yesu.
Imana izigame intambwe z'ibirenge byawe.
Bwana akulinde na magonjwa kwa jina la Yesu.
Izigame n'indwara zose mu izina rya Yesu.
Magonjwa aliyowapiga Wamisri yasikupate kwa jina la Yesu. Bwana alinde roho yako kwa jina la Yesu. Bwana alinde nafsi yako kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Bwana akupandishe kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Bwana akupanue ongezeke kwa jina la Yesu. Bwana alinde kuingia kwako. Bwana alinde pia kutoka kwako. Bwana akuinue akufanye kichwa kwa jina la Yesu. Bwana asikufanye mkia kwa jina la Yesu. Uwe kichwa kwa jina la Yesu. Projet zako zote zibarikiwe, njia zako zibarikiwe, watoto wako wabarikiwe, nyumba yako ibarikiwe. Bwana aondoe ukame kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mwezi huu uwe mwezi wa mapumziko kwako kwa jina la Yesu. Uwe mwezi wa repos kwa jina la Yesu. Bwana akuondolee kila roho ya ugomvi kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Pendo lako Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu na nguvu ya neema itawanyike, na kila tunasema amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.